Katika muda wa wiki 2 iliyopita, wasanii wa Tanzania na wale wa Kenya, wakiwemo pia mashabiki, wamekuwa wakishambuliana mitandaoni katika mzozo ambao uliwashwa moto na rapa Khaligraph Jones.
Akina TZ wamekudharau. Hip hop ya TZ saini kakuseti bubu kwaya. Mekimya wote na famng'otwe na dudubaya. Mna
Wiki jana Jones alifanya ngoma ya kutupa vijembe kwa sanaa ya hip hop ya Tanzania, akisema kwamba sanaa hiyo imefariki muda mrefu na hata kutoa makataa ya saa 24 kwa wasanii wa Bongo Hip Hop kumjibu kama wako tayari kumenyana kwa maneno ya kufoka kimuziki naye.
Na iwe. Yeah, mefanya TZ mbogi panic wakiona OG amejam zogo. Big rappers.
Kauli hiyo iliwachemua wasanii wengi wa Tanzania ambao wengi wameonekana kujizatiti kwa kuachia diss tracks za kumjibu Khaligraph Jones. Pia mzozo huu wa maneno umekumbatiwa na mashabiki baina ya mataifa haya mawili.
By the way, tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna.
Ilitarajiwa kuwa wasanii wengi wa Kenya wangemuunga mkono Khaligraph. Kwa msanii Akothee hali ni tofauti, Akothee akisema kwamba hataki mtu yeyote kumtag ama kumtegi katika vita hiyo ya maneno kwa sababu ana mashabiki wengi kutoka nchi ya Tanzania, pia kusema kuwa Watanzania ni majirani wema.
Msiniite kwa vita vyenyu na Watanzania. Mimi sina nafasi ya kuitwa mweusi. Mimi Watanzania ni marafiki zangu. Kwanza Wakenya mlishasema siimbi. Most of my fans are coming from Tanzania, so msiniwekele.
Akothee Madam Boss Lady alisema kwamba mashabiki wengi walishamuondoa kwenye ramani ya wasanii, wakisema kwamba yeye si msanii bali ni mwanasarakasi, na hivyo akajisolea mashabiki wengi kutoka Tanzania ambao sasa Wakenya wanataka ajiunge na Khaligraph Jones kuwatupia vijembe. Tutazidi kufuatilia issue ya wasanii wa Kenya na Tanzania. Subscribe to our own channel ndio tuzidi kukupa more of trending stories in entertainment.